Sura gani uko nayo? Hali gani uko nayo? Wewe ni mtu nyama, ama wewe ni mtu wa kimwili, ama wewe ni mtu wa kiroho? Haleluya. Unaweza kuandika andiko ingine katika kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wake wa 23 mpaka 25. Hiyo unaweza kusoma ukiwa mwenyewe, lakini ninasoma na wewe ni kitabu cha Yakobo. Naenda katika kitabu cha Yakobo sura 5 mstari wa 8 mpaka 9. Twende katika kitabu cha Yakobo. Ikiwa unanifuata, Yakobo iko, ukipita Waebrania utaona Yakobo. Kisha kupita kitabu cha Waebrania utaona kitabu cha Yakobo. Yakobo sura 3 mstari wake wa 8 na 9. Mimi ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Bali ulimi hakuna awezaye kuufunga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twahimidhi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Ulimi ni mmoja wa viungo vya mwili wa mtu, lakini ulimi unaitwa kuwa moto. Ulimi unaitwa kuwa hasara ama hatari. Kwa hiyo ulimi tunalaani, kwa hiyo ulimi tunamsifu Mungu, kwa hiyo ulimi tunahubiri neno la Mungu, kwa hiyo ulimi tunasimama na neno la Mungu, kwa hiyo ulimi tunashuhudia, kwa hiyo ulimi tunaomba, kwa hiyo ulimi tunaabudu. Lakini kwa ule ule ulimi tunautumia kulaani watu walioumbwa kwa sura ya Mungu. Haleluya. Kuna laana zingine ambazo hazishiki. Kama mtu ameumbwa kwa sura ya Mungu, kama mtu ana uso wa Mungu ndani yake. Uso wa Mungu, nikizungumzia sura ya Mungu, nazungumzia juu ya Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu. Na unakuja unaanza kulaani mtu huyu pasipo sababu, unamlaani pasipo kosa. Hizi laana haziwezi kushika, hazitashika, zitanepanepa kwa maisha yake, hazitaingia, hazitapata nafasi, kwa sababu kuna moto kwa madhabahu ya roho ya huyu mtu. Mungu amekaa kwa maisha ya huyu mtu, sura ya Mungu imekaa na inaishi ndani ya mtu huyu. Sasa angalia kinyume ya hii, huyu mtu ambaye ana sura ya Mungu ndani yake, ambaye roho wa Mungu amekaa katika roho yake, kwa madhabahu, kilindini cha roho yake, mtu huyu akifungua mdomo wake, atumie ulimi wake kwa kulaani, inatoka kama moto, inaenda inashika na kuharibu. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu wa kweli anahitaji kufanana Mungu. Roho yake lazima ifanane na Mungu. Roho yake lazima ikuwe na picha ya Mungu. Roho yake lazima iwake moto. Roho yake lazima ikuwe na picha ya moto. Roho yake lazima ikuwe na sura ya moto. Sura ya Mungu ikiingia katika maisha yako, Biblia inasema nuru na giza haviwezi kushirikiana. Sura ya Mungu ikiingia katika maisha yako, laana zinatoka, magonjwa yanatoka, shida zinakuachilia, matatizo yanakuachilia. Watoto wa Israeli waliteseka miaka 400. Bado Mungu akawaongezea ingine miaka 40 katika jangwa ya kuteseka bado. Lakini bado ilikuwa na mwisho. Wakati Mungu aliamua kukuja katika maisha yao, yote aliwaacha. Hiyo ndio inaitwa kufunguliwa. Watu wengi wamekwenda kutafuta ufungulivu ambao tunaita deliverance. Kufunguliwa, hautafunguliwa na mafuta, hautafunguliwa na vitu vya kimwili, utafunguliwa kwa neno la Mungu. Ukipokea neno la Mungu likipenya maisha yako, Biblia inasema kwamba neno la Mungu linaingiaka hata ndani ya mifupa. Kwanza linakupa maisha marefu, pili linakupa amani, inakupa furaha, inakupa kudumu, inakupa upendo, linakubadilisha, ambayo ni sura ya Mungu, ambayo ni uwepo wa Mungu katika maisha yako.
Watu wakikuangalia wanakutamani, watu wanatamani maisha yako, watu wakikuangalia wanaona umebadilika, watu wakikuangalia wanakuona kivingine. Walikuwa na kujua kivingine mbele, maisha yako ilikuwa uchafu, maisha yako ilikuwa na picha ingine, lakini wakati sura ya Mungu inaingia, ambayo ni moto, ambayo ni neno la Mungu, ikiingia na kukaa kwa madhabahu ya roho yako, inakubadilisha. Watu wanaanza kukushangaa, watakuwa wakiona utukufu na kuzunguka. Watu wa giza wanaanza kukuogopa. Watu wa giza wanakukimbia. Watu wa giza wanaenda mbali nawe. Watu wa giza wanakuogopa. Shetani mwenyewe anakuogopa kwa sababu ya sura ya Mungu ndani ya maisha yako. Kuna watu wengi ambao maisha yao ama imani zao zimejengwa kwa mafuta. Acha nikwambie jioni ya leo, kuna mafuta ya Roho Mtakatifu. Kuna mafuta ambayo Mungu anakujaka nayo ndani ya roho ya mtu. Akikupaka hiyo mafuta, yakianza kutoka mpaka kwa mwili wako, baraka zinakutafuta, baraka zinatafuta kwako, zinatafuta njia ya kuingia kwa maisha yako. Baraka zinapigana kwa kuingia kwa maisha yako. Hallelujah. Hakuna mtu ambaye amebarikiwa kama mwenye kuwa na sura ya Mungu katika maisha yake. Utasikia wengine mpaka wengine hata wanajiita wao ni wachungaji. Lakini bado wakivala suruali zao zinashuka mpaka chini, unaweza kuona mpaka mili yao ya nyuma, unaona matako yao. Watu wengi wameaibisha Mungu, watu wengi wameaibisha jina la Yesu, watu wengi wameaibisha neno la Mungu, watu wengi wameaibisha Injili, wameharibu Injili, wameleta uchafu katika Injili. Biblia inasema kwamba neno la Mungu halijawahi badilika hata kamwe, hata kitu, hata saa moja. Neno la Mungu halibadiliki. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Utamu wa Yesu ni ule ule jana, leo na hata milele. Mungu ambaye alikuwa wakati wa Noa, Mungu ambaye alikuwa wakati wa Musa, Mungu ambaye alikuwa wakati wa Elia, Mungu ambaye alikuwa wakati wa Petro na Yohana, Mungu ambaye alikuwa wakati wa Yakobo, Mungu ambaye alikuwa wakati wa mitume, ni ule ule Mungu bado mpaka leo hajabadilika. Mbona watu wamebadilika? Mbona watu wanabadilisha neno la Mungu? Mbona watu wamegeuka, wameabudu vitu vingine? Wengi wameabudu wanadamu, wanaabudu wachungaji katika makanisa. Wengi wameabudu wanadamu, wanaabudu vitu, wanaabudu pesa, wanaabudu mali. Dunia ambayo tunaishi leo inakuwa ni dunia ya ukabila. Ukitumikia Mungu kusudi watu wakufuate, wanaanza kuuliza wewe ni wa kabila gani? Wewe ni wa nchi gani? Wewe ni wa rangi gani? Kwa mfuko wako kuna nini? Hallelujah. Sijaona mahali ambako Biblia inasema kwamba wakati Yesu alipokuja kwa Israeli walipomkataa, alipogeukia mataifa, alichagua kabila fulani. Biblia yangu inaniambia mataifa na watu weusi, na Wahindi, na watu wa Korea, na wa Chinese. Sisi sote tunaitwa mataifa ambao hatujazaliwa ndani ya Israeli, ndani ya Yakobo kimwili. Hao ndio Yesu aligeukia, akawageukia wale ambao walimfuata wakamwamini. Aliwabadilisha, akabadilisha roho zao, wakakuwa watoto wa Mungu wa kweli. Tukakuwa uzao wa Yakobo kiroho, tukakuwa descendants ya Yakobo kiroho kwa neno la Mungu. Jioni ya leo badilika, jioni ya leo geuka. Yesu yuko njiani. Wewe unafuata Yesu tu ni baraka, haujui kitu kingine. Ila ambao unapigania ni baraka. Unapenda uinuliwe, unapenda upate pesa, unapenda ununue nyumba, ununue magari. Matajiri ngapi walikuwa na hivyo vyote, leo hawako tena. Pigania wokovu, pigania mbingu, na vingine vitakupigania. Haleluya. Amua siku ya leo, amua kukaribisha uwepo wa Mungu ndani yako. Amua kurudilia Mungu katika roho na kweli. Amua kurudilia neno la Mungu la kweli, na vitu vya ulimwengu vikupiganie. Usipiganie vitu vya ulimwengu, pigania mbingu na vitu vya ulimwengu vikupiganie. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura 1 mstari wa 12, Ukianza mstari wa 11, 12 mpaka 13, utasikia kwamba Biblia inasema eti hakuna malaika katika mbingu ambao Mungu aliambia kaeni hapa mpaka nitakapoleta maadui zenu chini ya miguu yenu. Lakini ni wale ambao wametengenezwa kwa kuweza kutawala, kurithi ufalme wa Mungu, wachaguliwa, watakatifu. Eti malaika hao wametiwa kuwatumikia. Malaika ni watumishi wetu. Tafuta ufalme wa Mungu, tafuta ukweli wa neno la Mungu, simama ndani ya mapenzi ya Mungu. Utaona mbingu zitashusha malaika, malaika watakutumikia. Kwa sababu wewe ni mtoto wa ufalme, kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme, kwa sababu unastahili kutumikiwa. Haustahili kutumikiana, lakini unastahili utumikiwe, wakutumikie. Siku ya leo badilisha nia yako ya kufuata Yesu. Siku ya leo badilisha hali yako ya maisha. Badilisha sura yenye kuongoza maisha yako. Badilisha ile hali ya kuishi kimwili. Badilisha ile hali ya kuishi kimwili. Badilisha ile kitu ambayo inaongoza maisha yako. Siku ya leo badilika. Siku ya leo amua. Tafuta neno la Mungu la kweli. Tafuta Mungu wa kweli mahali anahubiriwa. Tafuta mahali wanaabudu katika roho na kweli. Siku ya leo badilika. Siku ya leo amua. Amua kutafuta Mungu katika roho na kweli. Amua kutafuta kanisa ya Mungu ya kweli. Amua kutafuta watumishi wa Mungu wa kweli. Ingia kwa magoti, omba Mungu akuongoze. Ambia Mungu akuongoze mahali kuna kweli. Na hivi vitu vyote ambavyo uko unatafuta Yesu akufanyie, atakufanyia. Jiulizeni wandugu wapenzi wenyewe. Jitieni kwa nafasi ya Yesu. Watu wote wanafuata Yesu, wanamwambia Yesu, mimi nataka tu nifanyie hii, mimi nataka tu niponye, mimi nataka tu nibariki hivi na vile. Kuna watu wengine hata wakikuita unasikia, pastor, mimi nilikuwa nakuita tu, sababu nilikuwa nataka kuniombee nipone tu. Hiyo tu ndio ilifanya nikuite. Sina shida nyingine, sina haja ya kitu kingine. Hawana haja ya Yesu, hawana haja ya kubadilisha maisha yao, hawana haja ya kwenda mbinguni. Wako tu na haja wabarikiwe, waponywe, waolewe, waoane, vitu vya ulimwengu. Hivi vyote tukivipata, zaidi ya hapo itakuwa nini? Fikiria siku ya leo, amua siku ya leo. Leo ukikufa, leo Mungu akichukua pumzi yako, utaenda wapi? Roho yako itaenda wapi? Jehanamu ni kweli na mbingu ni kweli, neno la Mungu ni kweli, bado linaishi na linafanya kazi. Kuna baraka kwa Yesu kweli, baraka za ajabu, baraka za wingi. Watoto wa Mungu wa kweli, baraka zinawatafuta, baraka zinawapigania, hawapiganie baraka. Watoto wa Mungu wa kweli ni wenye kujua kusubiri muda wa Mungu, wenye kujua kupigania ufalme wa Mungu, wenye kujua kupigania mapenzi ya Mungu, wenye kujua kupigania kufanya kazi ya Mungu. Wanafanya kazi ya Mungu kwa bidii, wanafanya kazi ya Mungu kwa kujitolea, wanafanya kazi ya Mungu kwa kupigania, wanafanya kazi ya Mungu kwa juhudi. Sababu Biblia inasema kwamba mbingu ni wenye juhudi ndio wataingia, watu wenye bidii. Haleluya. Utafaidika nini kama ukipewa ulimwengu wote mzima? Ukipewa magari zote za ulimwengu, ukipewa manyumba zote za ulimwengu, ukipewa ndege zote za ulimwengu, ukipewa vitu vyote vya ulimwengu, alafu ukikufa roho yako inapotea. Unapoteza roho na mwili, unakwenda kuteseka ndani ya Jehanamu. Jehanamu ni kweli, Jehanamu ni moto wa milele. Unaishi humo, hauteketei, lakini unaishi ndani ya moto. Maisha yako yanakuwa ni moto na moto. Ni watu wangapi wana mali lakini hawana amani? Ni watu wangapi wana mali lakini hawaishi vizuri? Ni watu wangapi wana mali lakini hawasinziaki? Wengine wamepewa shurti ya kulala ndani ya choo. Shetani aliwapatia shurti, kwa hizi pesa zangu shurti yako utakuwa ukilala ndani ya choo. Wengine walipewa masharti za kuwa nalala na mama zao. Wengine walipewa masharti ya kuwa nalala na watoto wao, kuwafanya wasichana wao wao wake zao. Wengine walipewa masharti kufanya vijana wao, wavulana wao wao waume zao. Wengine walipewa masharti kufanya wakwe zao wao wake zao ama waume zao. Wamepewa shurti tofauti. Kama unanisikia jioni ya leo, Mahali popote ambako unanifuata na unaishi ndani ya shurti kama hii, bado neno la Mungu lina nguvu, bado Kristo anafanya kazi, bado Roho wa Mungu bado anafanya kazi. Unaweza kufunguliwa ukiamua kutubu, ukiamua kukiri na kuweza kuaibisha shetani. Unaweza ukafunguliwa na ukawa huru na ukabadilishwa na ukapelekwa mbinguni. Jioni ya leo amua. Jioni ya leo tengeneza maisha yako. Jioni ya leo tengeneza roho yako.